Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante. Lakini pia kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na moja kwa moja nikukaribishe kunako dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa atoa maagizo 6 kukuza ajira. Maagizo gani hayo? Habari ni katika ukurasa wa pili. Miaka 60 ya uhuru, fursa kibao za elimu, kiwango ujinga cha pungua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika bei ya saruji nondo mabati kudhibitiwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia safari za ATCL Kenya kukuza biashara uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika wote waliofaulu la 7 wapangiwa kidato cha kwanza, habari katika ukurasa wa 3. Uwanja wa ndege Zanzibar kutoa huduma kimataifa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika kurasa zake za ndani limeandika wanafunzi wanaopata ujauzito kuendelea na masomo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi afungua anga Zanzibar. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa awataka mawaziri wakune vichwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanza ya kumbwa na uhaba wa damu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ufaulu la 7 waongezeka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika miaka 60 Uhuru, Ndalichako aanika mafanikio sekta ya elimu nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Majira mikononi mwangu lenyewe limeandika wanaopata mimba sasa fursa kurudi shuleni ni baada ya kujifungua, wanaofeli la 7 nao waruhusiwa kurudia darasa. Ndalichako asema zege hali lali, amaliza kilio cha wanaharakati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika Kagera wacharuka mpango wa wilaya zao kupelekwa Chato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini Ndumbaro atoa ruhusa kusafirisha makontena 187 mimea kwenda nchi za nje, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye limeandika wanaopata ujauzito sasa kurudi shuleni. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika makala asema maji bado shida, ataka maombi mvua inyeshe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe limeandika jambazi auawa baada ya kupora kituo cha mafuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini yaliyomo gazeti Nipashe limeandika 907,802 wachaguliwa kidato cha kwanza. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Shahidi aeleza sababu za kutoa milioni 90. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika mkuu Tazara akana kumpokea mshtakiwa katika kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Pochettino azungumzia tetesi kutua Man United, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Aucho aituliza Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari lenye limeandika mafanikio makubwa sekta ya maji. Juma Aweso waziri wa 15 kusimamia wizara ya maji ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Katika kipindi chake tangu akiwa naibu waziri Hadi waziri kamili ameleta mageuzi makubwa kupitia fedha za Uviko 19 ambazo Wizara ya Maji imetengewa bilioni 139.4 itatekeleza miradi 218 ya maji nchini. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika andaeni programu za ukuzaji ajira Majaliwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Waziri Mulamula hawasihi mabalozi kuunga mkono jitihada za serikali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Ndalichako waliokatisha masomo kwa ujauzito kurudi shuleni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenye limeandika Ndalichako waliopata mimba rudini shuleni, wanaume waliofutiwa mitihani nao kicheko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. 907,802 wachaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia anawamilikisha uchumi wananchi Membe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti Tanzania Leo limeandika Tanzania shiriki nafasi 6 hazina ya gesi asilia Afrika. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa 20 taasisi za fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo limeandika Ndejembi awapa maelekezo viongozi Muheza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Tanzania Leo, serikali yatoa msimamo somo la historia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Tanzania Leo, sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Nabi aja na jambo lake. Jambo gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi, Inonga Yanga wanaye Simba wao wacheza akili nyingi da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni CAF Simba versus Red Arrows, mchezo utakaopigwa Jumapili saa 10 kamili jioni. Kipa Azam avunja ukimya. Ukimya gani huo? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Lakini usajili Mo afunguka mazito Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini ligi kuu bara Ijumaa ni Ruvu Shooting versus Kagera Sugar saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kisaucho Yanga waitaka Simba mezani, mwenyewe afichua mkataba wake na Yanga, atoa msimamo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakala ampeleka Chama Yanga, bilioni 1 za tajwa kukamilisha dili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Pablo amjaza upepo Kagere. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaipiga mkwara Simba, mkwara gani huo? Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka hii ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Kisa video ya ngono Benzema jela mwaka mmoja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manchester City versus West Ham, Chelsea versus Manchester United. Hizi ni mechi za Jumapili. Pata nakala yako ya gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kumbuka lenyewe linasema ni uhondo tu. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.